Alex, karibuni sana Vodacom. Najua kwa wengi wenu sio mara ya kwanza, lakini kama ni mara ya kwanza karibuni, naamini mtakuja tena na tena. Mimi kwa jina naitwa Anet Kanora, ni mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari kutoka Vodacom Tanzania, na niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa External Affairs kutoka Vodacom ambaye kwa bahati mbaya ametingwa na majukumu mengine, so nitakuwa nikimwakilisha vizuri kabisa kwa niaba ya Vodacom.
Asante, naitwa Godwin Jase Mwinyi, ni mkuu wa mahusiano wa benki ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara, benki kongwe kabisa. Nafikiri nitaenda moja kwa moja kwa nini tuko hapa. Kama mnavyofahamu, tarehe 28 mwezi Julai benki ya NBC imeandaa mbio za NBC Dodoma Marathon zitakazofanyika mjini Dodoma kwa ajili ya kukusanya fedha kwa sababu ya kusaidia sekta ya afya kwenye kitengo cha mama na mtoto. Huu utakuwa ni mwaka wa 5 ambapo benki ya NBC inafanya marathon hizi. Miaka 4 iliyopita tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 700 ambazo zimeweza kusaidia kwenye kupima saratani ya shingo ya kizazi kwa wakina mama, ambapo zaidi ya wakina mama 40,000 wamefikiwa, na kati ya hao ambao walikutwa katika stage tofauti za saratani hiyo wameweza kupata matibabu. Hii tunaifanya kwa ushirikiano na wenzetu wa Ocean Road Cancer Institute ambayo ni hospitali kubwa kabisa ya saratani nchini. Lengo letu ni kuendeleza mapambano haya. Kwa hivyo jinsi miaka inavyozidi kwenda tunakutana na wadau like-minded partners kama Vodacom ambao tunakutana nao mwaka huu kuweza kuendelea mbele. Lakini pia mwaka jana tuliongeza ufadhili kwa wakunga ambao wanasaidia kwenye kusaidia kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto wakati wa uzazi. Nafahamu wengi mnajua kwamba nchi yetu ina upungufu wa wakunga, ambapo wakina mama wanavyojifungua unakuta sometimes wanapata matatizo na kupelekea kupata vifo ambavyo vinaweza kuepukika. Kwa hiyo mwaka jana tulishirikiana na wenzetu wa Benjamin Mkapa Foundation tukatoa scholarships 100 ambazo tunaamini zitasaidia kwa kiasi fulani. Lengo ni kufika mbele zaidi, lakini tunaendelea kuungana na wenzetu. Sasa kwa mwaka huu tumeungana na wenzetu wa Vodacom ambao ndio tangazo tunalifanya leo. Vodacom wataingia kama mmoja ya wafadhili na partners kwenye kuendeleza hilo. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa ya Vodacom wanaingiaje itazungumzwa zaidi na Anet. Baadaye mimi nitakuja kuzungumza mambo mengine yatakayotokea kwenye marathon yetu. Kwa hivyo naomba Anet tuzungumze kwanza Vodacom inakuja vipi and then nitaendelea. Asante sana.
Asante sana Godwin. Kwa upande wa Vodacom kwa kweli tunajivunia kuungana na NBC kwa sababu sisi kama Vodacom ni kampuni ambayo tunasema tuko purpose led, kwamba tunaangalia sana maslahi ya jamii, na kwa muda mrefu afya mama na mtoto imekuwa ni kitu cha muhimu kwa Vodacom. Tumefanya miradi mbalimbali kuanzia fistula, na nadhani wengi wenu mtakuwa mnafahamu mradi wa Mama ambao umesaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto, na ni mradi ambao umefanikiwa sana ukianzia hapa Tanzania mpaka sasa hivi umekuwa exported kwenda nchi jirani ya Kenya, Malawi, lakini pia unafanyika Lesotho, ila umepata pia global recognition kwa mchango wake katika afya ya mama na mtoto. Hivyo tulivyoona kwamba NBC kupitia Dodoma Marathon wanaenda pia kuangalia afya na maisha ya mama na mtoto, kwa kwetu sisi ilituvutia sana kufanya kazi nao kwa sababu itatusaidia kuendeleza pale tunapoishia. Na kama Vodacom tumejikita sana kwenye magonjwa yasiyoambukizika, magonjwa yasiyoambukizwa, na saratani ni moja hapo ya magonjwa hayo. Na kama ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kwa nchini Tanzania watoto wa kike kati ya umri wa miaka 15 mpaka wanawake wa miaka 44 wengi sana wanakuwa wanapata wako prone kwa hii saratani ya cervical cancer au kansa ya shingo ya uzazi. Lakini kwa mwaka 2019 zaidi ya wanawake 64,000 vifo vilitokana na saratani hii hapa. Kwa hiyo inaonekana bado pamoja na kwamba kazi ni kubwa iliyofanywa na serikali, lakini kuna jukumu la kama sekta binafsi kuungana mikono kuja kwa ajili ya kuchangia swala hili. Kwa tunavyoingia kama partner na mdau au title sponsors wa mbio za kilomita 21 katika Dodoma Marathon, inaenda zaidi na ile siku ya tukio. Na tunasema uhusiano wetu ni endelevu, kwamba tunaangalia sustainability ya huu uhusiano, usiishie tu kwamba tumesupport pale, na nitaelezea kwamba ni vitu gani viweze kutegemewa kwa support ya Vodacom.
Upande wa siku ya marathon, lakini kwa upande wa hii issue nzima ya mama na mtoto na saratani, kama mnavyofahamu mwaka jana Vodacom tulianza kusponsor Twende Butiama, ambayo ni cycling tour ya kumwenzi baba wa taifa inayofanyika, wanaendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Butiama, na njiani wanakuwa wanasimama katika vituo mbalimbali, wanaweka kambi za, tumeungana sasa na partners wengine, kunakuwa kuna vituo kwa ajili ya vya kiafya, medical camps, kwa ajili ya kufanya uchunguzi mbalimbali, tiba, na inafanyika bure kabisa katika jamii. Kwa hiyo uhusiano wetu na NBC unaingia vipi? Katika kile kipindi pia cha Twende Butiama, NBC watakuja na ile expertise yao ya ile kwenda kufanya uchunguzi, utafiti pamoja na kuwashauri wale kina mama ambao wanaweza kukutikana wana aidha dalili au wakapata ile awareness. Kwa hiyo tutaendelea kufanya nao kazi beyond NBC Dodoma Marathon kuelekea pia katika Twende Butiama. Kwa hiyo mtaona kwamba partnership yetu na NBC itakuwa ni endelevu, na yote hiyo ni katika kujaribu kupunguza hivi vifo vya mama na watoto wa kike vinavyosababishwa na cervical cancer. Lakini vile vile ameongelea kuhusiana na swala la capacity building kwa ajili ya wakunga. Pia tutaendelea kuangalia jinsi gani tuweze kusupport zaidi kama Vodacom ili tuweze kuwafikia wakunga wengi zaidi. Unaweza kukuta kwamba kuna wale wakunga ambao wako katika midwives formal sector wamepitia mafunzo, lakini katika jamii zetu kuna mama wengine ambao wanakuwa wana support. Jinsi gani tutawajengea uwezo ili waweze kusaidia katika eneo zima hili la cervical cancer. Kwa hiyo tuko very excited kama Vodacom kushirikiana na NBC katika NBC Dodoma Marathon, na kwa watakaoshiriki wote tunaomba tuwaambie kwamba wategemee experience ya tofauti sana mwaka huu, kwa sababu tunakuja Vodacom kama technology company, tunakuja kama kampuni kubwa ya mtandao, tunaongoza nchini, hiyo yaani halina mjadala. Na wanaoshiriki watakaokuwa pale Dodoma viwanja vya Jamhuri wakategemee kwamba wataweza kupata internet bure kutoka Vodacom, mtandao super kabisa, Vodacom internet yenye kasi ya 5G. Kwa hiyo kama umetoka kukimbia unapata medali yako. Tunajua cha kwanza tunataka kufanyaga nini ni zile selfie na medali yako uweze kupost chapu chapu. Sasa vile vitawezekana, kwani tutahakikisha kwamba pale uwanjani kuna free wifi kutoka mtandao super wa Vodacom.
Nashukuru sana. Kwa hivyo kama alivyosema Annette ni kwamba mbio za kilomita 21 sasa zitakuwa ziko zimezaminiwa na Vodacom ambao ndio partners wetu, na tunategemea sasa hivi ukiingia kwenye tovuti yetu pale utaona imekuwa branded kwamba unaweza kulipa inadhaminiwa na Vodacom na unaweza kulipa kwa njia ambazo zimewekwa hapo. Ni shilingi 35,000 kwa mtu mmoja, lakini kwa vikundi zaidi ya watu 20 tumewapa discount ya mpaka kufika shilingi 20,000. Naamini kwamba sasa kwa kuwa na option thamani 25,000, naamini sasa kwa kuwa na option ya kuweza kulipa kwa kutumia wenzetu wa Vodacom na M-Pesa, mnaweza kuamini kwamba tutafikisha namba yetu mbele sana. Kikubwa niseme kwamba ushirikiano huu unakwenda zaidi tu ya mbio hizi, tunakwenda mbali zaidi sasa kuongeza na kufikia Watanzania wengi zaidi. Kama mnavyofahamu, idadi ya Watanzania imekuwa kubwa sana. Watanzania wengi wako chini ya miaka 45. Kwa hiyo ina maana ni taifa ambalo tunategemea uzalishaji thamani kama neno sahihi, watoto wengi kuzaliwa as we go forward. Sasa hawa watoto watahitaji afya ya mama na afya ya mtoto mwenyewe. Wanasema mama hatakiwi kupoteza maisha wakati anatoa maisha. So ushirikiano wetu utakwenda huko. Niwakaribishe wote Dodoma hiyo tarehe 28. Kuna mambo mengi sana zaidi ya hizo kilomita 21, kilomita 5, pia kuna kilomita 10 na kilomita 42 kwa wale ambao ni elite runners. Karibuni sana.
Asante.